Wewe Hasani, nakuja hapo, nakuja kuna ngoja kwanza. Habari dada.
Salama tu kakaangu.
Dada, gari yako nzuri. Nini tatizo sasa?
Mimi sielewi nimezimia ghafla kakaangu.
Kwa hiyo kuna fundi yote ambaye umewasiliana tayari? Naona kama una
Yaani hawapatikani kabisa.
No, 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 no.
gari nzuri kama hii dada, imekwama mjini hapa bwana baba bwana unajua. Ehe. Hebu fungua kwanza bwana cheki kwanza. Haya magari, unajua magari ya siku hizi ma automatic haya. Kuna hii imenani sasa. Dada, hii nani yako inakaje? Ya, sasa nimeielewa. Sasa njoo hebu check sasa hapa. Yaani shida nini yani? Kuna kitu gani umegundua? Imezima tu wenyewe au imekuwaje?
Imezima tu wenyewe kakaangu, hata sielewi yani.
Basi usijali, usijali. Sasa hapa ngoja kwanza tuangalie.
Nashukuru kakaangu yani.
Dadangu, hii tatizo hili ni kubwa sana. Sasa ngoja kwanza kidogo. Dada bwana. Sasa hapa kuna kitu fulani nimekigundua. Ngoja kalete kwa spana, kuna spana ndani?
Ah, ndio.
Nenda kalete kwa spana kwanza sasa. Ah, dada jamani, si mitego hii siku za mwisho.
Piga paka kakaangu.
Kwanza hapa kuna tuangalie hapa. Shida tatizo dogo.
No, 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 no.
Asante dada. Taratibu dada. Dada bwana. Ngoja tumalizie tu hapa kidogo.
Nitashukuru kakaangu yani.
Haina shida, usijali, mambo madogo. Sasa hapa hebu kajaribu kwanza kuwasha sasa. Au ngoja nikusaidie, unajua magari ya automatic haya. Kuna kitu fulani kinaitwa intercooler pressure.
Nashukuru kakaangu.
Ngoja nikujaribishie kwanza tuangalie kama dadangu, umeona mambo hayo?
Nashukuru kakaangu. Nashukuru sana.
Hatubahatishi mjini hapa bwana. Gari yako hii hapa hii. Kwa hapa kila kitu kimekaa sawa. Sasa ngoja tu turudishie gari.
Nashukuru sana kakaangu.
Mambo madogo haya. Tangu mwaka 70 mimi nipo mjini hapa nashughulika na kazi.
Ubarikiwe kakaangu.
Amen. Kwa hiyo basi tu turudishe tu hizo nani hapa. Dadangu, haina shida, haina shida, vitu vidogo hivi.
Nashukuru sana kakaangu, nashukuru sana.
Vitu vidogo tu hivyo, haina shida.
Nashukuru sana.
Haina shida dadangu.
Nashukuru sana kakaangu.
Hii hapa simu yako.
Ah, sawa.
Sasa kuhusu swala la malipo sasa hapo tunafanyaje dadangu sasa? Maana nilikuwa na mimi nawahi kazini huko gereji hapa nipigiwa simu, nimekata simu nyingi sana kwa ajili yako.
Kakaangu jamani.
Sasa sijui tunafanyaje dada.
Kakaangu
Hata 15 dadangu, hata 15 kweli, mbona gari nzuri?
kakaangu hapa kabisa na hela.
Sasa hapa tunafanyaje? Basi uniachie namba yako ya simu basi, nichukue namba yako.
Namba tu eh.
Nipe namba ya simu.
Nashukuru sana. Sawa, nashukuru.
Iliyosajiliwa kwa alama za vidole.
Haina shida, haina shida kakaangu, nashukuru. Nashukuru kwanza kwa msaada wako.
Haina shida, vitu vidogo. Tutakuwa tunawasiliana.
Haya, usijali. 07 43 77 36 03.
07 43 77 36 03.
Nashukuru sana.
Haya, asante dada.
Haya, barikiwe.
Haina shida, basi tutawasiliana, nitakutafuta.
Aya, kakaangu, haina shida.
Haya, dada, lakini nimekuamini ujue mambo ya simu haya, tunapeana namba na tufahamiani dadangu, unajua ni uaminifu sana hiyo.
Usijali. Usijali kakaangu. Mimi nashukuru sana kwa msaada wako.
Basi amina, basi sawa.
Asante sana, ubarikiwe. Aya, kakaangu.
Haya. Hii namba inabidi hebu kwanza niipige, maana yake ujue mambo ya.
No, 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 no.